Kesi yoyote ambayo inahusu haki za watu, inahusu haki za watu ambao wamekuwa siku zote mstari wa mbele katika kutetea haki au kuandika. Kwa mfano, huyu ni mwandishi amekuwa akiandika habari mbalimbali za uchunguzi, na asilimia kubwa ya kukamatwa kwake, yani kuna uhusiano na kazi yake na yeye kukamatwa au kupata mashtaka aliyoyapata. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima jamii za kimataifa, jamii za ndani zitoke kwa ajili ya kupiga kelele na ukiangalia na mazingira ya yeye kukamatwa, yote hayo kwa pamoja lazima yatuamshe sisi watu wa haki za binadamu, wadau wengine wa ndani wanaohusiana na masuala ya haki za binadamu, uhuru wa habari, mataifa mbalimbali. Tumeona mpaka mabalozi wametoa. Ni swala ambalo lazima kila mtu anayependa haki na uhuru wa waandishi wa habari lazima atasimama kuhoji, lakini pia kupiga kelele kwamba tuone haki ikitendeka. Na ndio maana sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, kesi kama hii tunaisimamia moja kwa moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu tunaamini kabisa pamoja na kwamba binadamu wanaweza kuwa wanakosa, waandishi anaweza kuwa anafanya kosa, lakini humo humo kuna uwezekano mkubwa sana tumeona kesi nyingine zikatumika pia hila kwa ajili ya kutaka kumkomoa yeye kama mwandishi wa habari, lakini pia kutoa message, ujumbe kwa waandishi wengine ambao wanafanya kazi mbalimbali za uchunguzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunasikitika kwa pamoja, lakini tunaomba haki itendeke. Tunaomba haki itendeke, na ndio maana sisi tulitoa tamko juzi tukitaka vyombo vinavyohusika na hasa mashauri haya ambayo ni makosa makubwa. Tunaungana na Jaji Mkuu wa Tanzania kwamba makosa kama haya makubwa ambayo yanahitaji uchunguzi, yanahitaji ushahidi wa kutosha, mtu asipelekwe mahakamani au asiwekwe ndani kabla uchunguzi wa kutosha hujafanyika. Kuna jambo ambalo linaweza likafanyika la msingi kwamba kabla mtu hajapelekwa mahakamani au hajakamatwa, angalau mahakama ndio itoe idhini kwamba sasa huyu mtu ana kesi ya kujibu. Sasa anaweza kukamatwa, kwa sababu makosa haya kwa mujibu wa sheria za sasa hivi hawezi kupata dhamana. Kwa hiyo unapokwenda kumpeleka mtu, tumeona jinsi malalamiko yalivyobadilika. Yaani kulikuwa tumeanza uraia, baadaye tukaja lingine, baadaye ikabadilika ghafla. Sasa mazingira hayo yanaonyesha kwamba hata uchunguzi haukufanyika vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu atachukua muda mrefu sana kukaa ndani, huku jamaa wakianza kufanya uchunguzi sasa hivi. Alichokuwa anasema jaji mkuu ni kwamba usimkamate mtu kama hatujajiridhisha na uchunguzi. Sasa kwenye kesi ambazo zinaitwa ni za uhujumu uchumi, watu wajipange vizuri, wasimame, wafanye uchunguzi, then baada ya uchunguzi wakijiridhisha, then sasa ndio waende mahakamani kumshtaki mtu, na tunaamini kabisa kwamba baada ya hapo kesi itachukua muda mdogo itakamilika.